Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ricardo Momo. Jamaa bwana ameweza kuzungumza pia baada ya kuulizwa kuhusiana na kwa nini ndoa ya Diamond na Zuchu hawakuwepo ndugu, kwa nini ndugu hawakushirikishwa. Ricardo Momo, wazazi wote hawakushirikishwa, why? Ricardo Momo majibu yake ni haya.
Siku zote kwa sisi Waislamu wala hamnaga mambo mengi. Shahidi sio shehe wako tu unatosha. Tena mara nyingi tena shahidi anaweza atokea awe upande wa kike. Yaani tena yeye amuita walii wake, yaani mwanamke anatokea awe na walii. Mwanaume anaweza kuondoka na shehe wako tu. Hata mimi sasa nikamua hapa naondoka zangu na shehe wangu tu bila kumchukua mtu yote. Nikabeba ndoo sehemu nikarudi zangu nikapumzika. Yaani hakuna jambo gumu sana kwa mwanaume. Ushafahamu nzuri, yaani sisi wanaume tumerahisishiwa njia katika kuoa. Wala haijaandikwa pahala eti kama mwanaume umwambie kaka, umwambie mama, umwambie, ila kuna respect ya kifamilia au yani wanasema adabu. Lakini na pia unaweza ukafanya jambo na ukaja ukaelezea. Kwa mimi jamani nilifanya kitu fulani kwa sababu ya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huyu ndio mke wangu, ndio nimemleta kwenu, inabidi mumpokee. Hiyo inawezekana. Ushafahamu mzuri eh? Kwa hiyo sijaona ubaya. Na labda sikwambia mtamna ndoa mkeka. Ndoa ni ndoa tu. Ila labda watu wanamaanisha washazoea kwamba labda ile ndoa ikiwa ya siri pasipokuwa na zile vurumai ndio watu huita kama ya mkeka. Lakini uelewaji ni ule ule tu, isipokuwa labda yale maandalizi. Sio nzuri yale maandalizi, lakini kuolewa ni kule kule tu, hakuna ndoa mkeka wala hakuna ndoa gani. Sababu aina ya uozeshaji ni ule ule, hakibadiliki. Yani hakuna ya mkeka inaozeshwa hivi wala hakuna ya ndoa yenyewe inaozeshwa hivi. Ndoa ni vile vile. Sio nzuri, yani kwa hiyo ni maamuzi tu kwamba labda watu hawakuona tu zile wanasema ile mikakati kuanzia mwanzo, labda sijui inavyoanza ile mahari, kwanza barua mahari inakuja, lakini vyote hivyo mwisho siku ni makubaliano yenu. Mnataka kuoana kwa njia ipi? Na watu watakiwa fahamu, kwani watu wanaoana? Watu wanaoana lengo kubwa kila mtu kuepukana na zinaa. Mshauri mzuri, ndio jambo kubwa la ndoa, kuepukana na zinaa. Na mkishaepukana na zinaa, basi mwanaume muongoze mwanamke katika misingi ya dini ambayo Mungu anavyotaka, kama Mungu alivyotuamrisha umuongoze, na mwanamke pia awe tayari kuongozwa huko. Ikiwa tayari wote mmepukana nini na zinaa, inakuwa mambo yenu mnafanya katika njia ya kheri, sio shari kama ya hata kizazi mnachokipata kinapatikana katika njia ya kheri, sio njia ya shari kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hakuna ndoa ikaitwa ya, yani hiyo ni aina, lakini ndoa sio mkeka, hakuna ndoa ni ile moja. Tofauti tu zile vurumai vurumai labda kutokuwepo basi.
Wewe kutokuwepo,
Wala si jambo baya, si jambo baya kabisa.
na ni kweli ndugu wengi wameona mtandaoni.
Yani si jambo baya, yani kutokuwepo mimi, kutokuwepo si dada, kutokuwepo mama, kutokuwepo baba, wala si kitu kibaya. Ndio kwa mwanaume kumerahisishwa, isipokuwa tu kwa mwanamke lazima awepo walii. Na mwanamke anaweza akamchagua walii awe nani? Anaweza akachagua tu. Anaweza akachagua na akaozeshwa naye. Wala hakuna ubaya wote, yani eti kwamba bwana mbona nilioa bila kuwepo Diamond. Nilimpigia video call tu. Nakumbuka.
Yeah.
Na mimi sio tu hiyo, mimi ndo hata ndoa yangu ya mwanzo mimi. Kimpango wangu mimi nilioa. Nimechukua nangu hiki kichibota beba zangu ndoo. Kwa sababu yani Uislamu ni dini nyepesi sana, yani haina mambo mengi. Yani unajua itafika pindi ukifa huku ukiwa mzinifu lazima ukaulizwe kwa Mungu. Sababu kuna yani umeshindwaje?
Umeshindwaje? Rahisi.
Mbona rahisi mno? Yaani wewe kwa nini umeshindwa? Yaani sababu Mwenyezi Mungu anasema yani hakika dini yangu ni nyepesi sana. Kuna mambo mengi watu rahisishie, sababu alijua Mungu ana, yani Mungu ukijiona nayo na akili, Mungu ana akili zaidi na anatujua zaidi wanadamu. Unajua hapo kuna maskini, kuna tajiri. Kwa lazima kuna uwepesi uweke ambao mfano hayo, hebu mfano kama kwenye uwepesi. Mfano ingekuwa kupata mtoto. Kupata mtoto tu ndio jua uwepesi wa Mungu anavyotupenda wanadamu. Ingekuwa kupata mtoto mpaka ufike kamba tatu. Nani angekuwa na mtoto kwa wanaume sasa hivi? Hebu nikwambie, nani angekuwa na mtoto kwa wanaume sasa hivi? Ufike kamba tatu. Yaani ya tatu hiyo ndio huko itapatikana ujauzito. Nani sasa hivi angekuwa na mtoto? Hai, nikaona hawa watakuwa dhaifu tu. Kamba moja inatosha.
So ndo hivyo, Ricardo Momo bwana ameongea vitu vingi sana, lakini anasema hiyo ni kawaida kutokuwepo ndugu. Huyu akaja akasema mbona pilau halijaliwa jamani, kwa sababu kwamba si ndo hapo, si tulitegemea tuone mapilau mabiriani, kaa sijapenda kabisa kwa kweli.
Ukipika ukala kwako linatosha. Kwa sababu kwamba najua haiwahusu, lakini nimepata kupata haya bwana. Kwa sababu kwamba kwani yeye Zuchu anasemaje kwanza jamani? Huyu akaja akasema hajaposti chochote kwenye peji yake kuhusu ndoa wala kuolewa. Kwa sababu kwamba basi sawa wakuu, sema Ricardo Momo bwana amekwepa swali. Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah akaumia sana isee. Kwa sababu kwamba kwani miaka yote alikuwa wapi? Ushahidi wake ulimshinda hadi Mange Kimambi. Wambea wanaumia kama walijua Mondi atawaoa wao. Aaliyah jamani yuko wapi Aaliyah? Huyu akaja akasema kwamba wali wali shahidi shahidi, na hakuna shahidi wa upande mmoja, acha kudanganya shahidi pande zote. Kwamba acha kudanganya shahidi ni pande zote. Kwa sababu kwamba watu walikuwepo, sema na ficha shekhe mkubwa kama huyo aingie kwenye mtego kweli. Huyu akaja sasa kwamba sio ya mkeka, ni ndoa ya online. Huyu akaja sasa pia kwamba hamkumwandaa kipindi nyie, kwamba hamkuandaa kipindi nyie, kwani hiyo ndo topic. Okay. Yakasema kwamba ya yupo sahihi, wengi wetu tumeolewa hivyo kisha sherehe ndo zinafuata. Kwa sababu kwamba hii ni kiki wala siamini kabisa. Anasema ndoa ya mkeka ni ile ya kufumaniwa na ndugu wa mwanamke alafu unaozeshwa hapo hapo. Hata mkojo ukiwa umekubana unaambiwa subiri tumalize harusi alafu ndio uende chooni. Yakasema pia kwamba Amigel nywele on top. Nywele on point, okay. Kwa sababu kwamba apate rehema za Mwenyezi Mungu, Mungu akutunze vyema. Huyu akaja akasema kwamba safi sana, umeongea vizuri, Mungu akubariki. Kwa sababu kwamba kwani mnahangaika nini jamani? Kwani mwenyewe kafa Diamond si aseme? Kwa sababu kwamba sema hawa bwana wanaongea wanafanana sana isee. Kwamba sema hawa wanaongea wamefanana sana isee. Ni kabebe ndo kama D Platnumz. Yakasema pia kwamba kamba moya tu. Huyu akaja akasema kwamba tunataka waposti cheti cha ndoa ndo tutaamini. Kwa sababu kwamba ndoa ya Kiislamu simple tu, hakuna shida. Baba mzazi akitoa idhini tu aozeshwe, anaozeshwa na mtu yoyote yule. Waislamu hawana mashengesha. Anasema kwamba dada Zuu, Allah wajalie ndoa yenu ikawa ya heri inshallah.